Congregation wote waliokuja kwa sababu ya Pastor Samuel Ngurao Risie, naomba msimame.
Okay, naweza kuangalia washiriki wangapi ambao wamekuja leo kwa ajili ya Pastor Josephat Lekishon Rompas.
Can face the congregation. Naomba wote waliokuja kwa sababu ya Pastor Sinti muweze kusimama.
Thank you so much. Munaweza angalia the congregation.
Make the master your lifelong study. Know what you teach, but first know whom you teach. By spending time with Jesus, you become like Jesus. For it is by beholding that we become changed. A disciple is not above his teacher, nor a servant above his master. It is enough for a disciple that he be like his teacher and a servant like his master. Like Jesus, live simply. Let this mind be in you, which was also in Jesus Christ, who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a servant. You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ. No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life that he may please him who enlisted him as a soldier. Pastors, I charge you to minister as a servant.
I charge you as a shepherd.
Twaomba ya kwamba mapenzi yako yatendeke wanapoenda nje kukemea, kuonya. Baba wa mbinguni, uwatumie jinsi wanao vema, na jina lako lipokee sifa, wengi wafutwe katika zizi lako. Na tunajua ya kwamba utawabariki katika familia zao, wakiwa na watoto wao, kuwafundisha wawe kielelezo, hasa wanapozungumza wazungumze yale wanaoishi. Baba, kwa njia ya kipekee tunawakabidhi mikononi mwako. Tunajua ya kwamba yule mwovu shetani hawezi kufurahi, lakini tunaomba ya kwamba kupitia kwa uwezo wa mbinguni umkemee ili awe mbali nao wanapofanya kazi hii, iwe ya mibaraka na watu wengi wakupokee kupitia kwao, na hasa jamii hii ya Kimasai ambao watu wengi walikuwa hawajakujua, kupitia kwao Baba uweke hata mtisha ili wengi wakuone kupitia kwao. Asante kwa sababu yote yatawezekana sawa sana mapenzi yako. Tabariki nyumba zao, tabariki pia familia zao, na wengi wakuone kupitia kwa hayo. Hili ndilo ombi letu kwako siku ya leo, kwa sababu tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Kazi hii ya kutenga wachungaji ina maana ya kwamba tunatenga wachungaji kwa kazi maalum, na tunasema tumewatenga kwa mambo ya kufundisha, mambo ya kuchunga, mambo ya kuonya na mambo ya kuchunga maslahi ya kanisa. Na ni sherehe tunafanya katika kanisa ili inakuwa rasmi kwamba huyu mchungaji amepewa mamlaka yote ya kuchunga kanisa na kusimamia kanisa mpaka awe Mwadventista na amehitimu kama mchungaji kutoka university ambao imetambulika kama Bugema, Baraton, Spicer na zote zile ambazo ni za Waadventista ambazo zimekuwa hapo. Alafu akisha kuhitimu anahudumu kwa majaribio kwa miaka angalau 4 na zaidi, lakini katika union yetu tumesema ni miaka 5.
Na ndio maana akifanywa hivyo tunamchukua kwa interview, anawekwa pamoja, tunamwandaa, na siku ikifika kama ya leo tunamtenga. Lakini akiasi basi anapoteza, na akipoteza hakuna siku nyingine atapatiwa tena. Ni kama ile mikono ya mzee wa kanisa, akipoteza mara moja amepoteza, na ordination is once for life. Akipoteza amepoteza.